Yo, bana, mambo vipi? Huu ni mwaka mpya na hii ni 2023. Tuko kwenye mwendelezo wa kufanya recap na Mando, kipindi chetu ambacho kinazungumzia masuala ya burudani Tanzania lakini pia na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera yuko Sameru, so nahisi tutakusogezea stori zote zile kali za toni ambazo zimetokea kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu, kwa sababu leo ni Januari 2. Kwa hiyo kuna matukio mengi yamefanyika mwezi wa 12, mwezi wa 12 hivi, tarehe za mwishoni mwishoni mpaka kuamkia tarehe 1 mwezi wa kwanza. So matukio yote leo tunayazungumzia kwenye recap na Mando. Katika matukio ya burudani bwana, ambao tunaanza na sasa, tuzingatie kwenye show zile. Wasanii kadhaa wa muziki Bongo Flava wamefanikiwa kufanya show zao, unaona eh? Show za kufunga mwaka na nini. Na tarehe 25 kulikuwa na show ya Harmonize ambayo ilifanyika Warehouse Masaki pale, na Harmonize alifanya show fulani via VIP ya kufunga mwaka ambayo ilikuwa poa sana. Tukaenda tarehe 31 zikapigwa show nyingi sana. Diamond akafanya show pale Ramada, Alikiba akafanya show Tanga Resort, Tanga mjini pale, Rayvanny akafanya show Mwanza, Mbosso akafanya show Kahama. Lakini Diamond Ramada alifanya yeye pamoja na Zuchu, ingawa alialika wasanii wengine wakuja kumpa support na nini, kwa walikuwepo wasanii baadhi, ila show ilikuwa na Musa na sana ni Diamond pamoja na Zuchu. Sasa mimi naomba tuzizungumzie kwa sababu show ya Harmonize nisha ikuzungumzia nyuma, lakini nataka nigusie alafu tuzungumze na hizi show vizuri. Of course show ambayo imeniimpress sana ni show ya Mbosso ile ya Kahama ile. Bwana we, Mbosso amefanya show kali sana Kahama. Ilikuwa ni bonge moja la show la kufunga mwaka. Unajua show kali unaangalia vibe la watu, sio watu kuwa wengi, vibe la watu. Kwa sababu tumeangalia hata show ya Meek Mill ambayo alifanya Afro Nation Accra Ghana. Watu walikuwa ni wamejaa sana, lakini vibe la watu halikuwepo. Sijui watu hawajui nyimbo za Meek Mill, sijui nini. Kwa unaona kabisa Meek Mill anaenda zile, kama unajua wanavyo rap wanarukaruka hivi, lakini watu wamefunga tu wanamwangalia tu hivi. Sasa hiyo huwezi kusema kwamba amepiga show kali kwa sababu watu walikuwa wengi. Show kali tunaiangalia vibe la mashabiki. Mashabiki hata kama wakiwa wachache, lakini the way wanavyokupokea, the way wanavyoruka, the way wanavyoruka na wewe na vitu kama hivyo, hapo tunahesabia kama umefanya show kali sana kwa sababu umewakonga nyoyo mashabiki. So Mbosso namba 1 amefanya show kali sana Kahama. So show ya Rayvanny ukiangalia kama unavyoangalia show ya Rayvanny, ya Mbosso, ya Alikiba, ya Harmonize, ya Diamond, unaangalia nani ameua. Mwisho wa siku mimi naitumia sana kauli ya Nay wa Mitego. Mwisho wa siku msanii anaweza akajirate au watu fulani wakamrate kwamba ameua sana, lakini mashabiki nyie ndio mnajua kabisa nani kaua. Yaani nyie mkiangalia mnasema mwamba kafunika sana kwenye show. Kwa hiyo mimi pia naangalia pia mashabiki walivyokuwa wanampongeza Mbosso pamoja na Rayvanny, show zao walivyofanya zilikuwa na vibe. Unajua show ili iwe kali ni vibe. Hatuna ule mziki wa kubembeleza. Unajua ingekuwa tunafanya mziki fulani hivi kama wenzetu, unapiga mziki hakuna kelele za kina Nio zile za kina Mariah Carey kina nani. Baada ya kumaliza ndo watu wanakupigia makofi. Yaani kwamba we appreciate. Unaelewa? Sasa sisi tumezoea show zetu mpaka tuone vibe. Ndio maana unasikia msanii anafanya show anakuambia weka mkono mmoja juu, mkono mmoja juu, kushoto, kulia, sio nini, you know? So yani wameshatuzoesha show za vile. Kwa hiyo tusipoona vile vitu na sisi tunaamini hii show haijawa kali. Mpaka tuone watu wana mikono, watu wanawasha taa, watu wanafanya nini. Na hata wenyewe wanakuambia kama tunatafuta clip za Insta. Hata nisikia juzi Diamond anasema hizo clip za Insta hizo. Yaani hizo ni teaser, alisema hizo ni teaser hizo. Yaani aliwasha yale mataa yakawaka hivi, alafu watu wakapiga kelele. Alafu akasema hizo teaser hizo. You understand? Sasa teaser watu wengi hawaelewi alikuwa anamaanisha nini. Yaani kwamba zina vile clip vya kuja kuweka Insta. Hata ukifuatilia show za wasanii wengi unaweza kuona msanii amekuja kupost clip ambacho mashabiki walikuwa wamewasha taa. Lakini huwezi kuniambia mimi show nzima watu walikuwa wamewasha taa. Eti show nzima imeanza mwanzo mwisho watu wamewasha taa ndo wanamfanyia hivi. Hii, wanaimba naye. Ah, no. Yaani aliwaambia kila mmoja ashike simu yake washa taa. Kwa watu wanapowasha taa, mashabiki hawajuagi hicho. Msanii akamwambia washa taa. Mnawasha taa chwa. Ile mnawasha taa mnashika simu zenu, ashapata kipande chake cha Insta. Before ya ama show kuna Kuna orodha zilitolewa za wasanii waliofanya vizuri na nini, tulizizungumza sana kwenye Recap na Mando, lakini wengi wakawa wanasema hakuna hata msanii wa hip hop, msanii wa singeli. Mimi sio nisemeje, hawa wasanii wa R&B wa kuimba wa kitoa hip hop ni wasanii ambao wanajiongeza sana. Mimi naweza nikasema yaani ni wasanii ambao wanajiongezaga sana. Hata ukiangalia show zao, angalia kama utakuta kuna msanii wa hip hop alifunga show, alipiga show afunga mwaka. Angalia. Au msanii wa singeli akapiga show afunga mwaka. Bali huwaga wanaalikwa na hao hao wasanii. Labda ukuta Fid Q labda akaenda huko kwenye sauti za busara za nini, lakini kwa mfano juzi ya Diamond nilimuona wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi wa hip hop, msanii kama Young Lunya aliitwa na Diamond akaalikwa, alikuwa ni mmoja wa wasanii wa kuja kusindikiza show. Lakini ukiangalia kwenye singeli, Meja Kunta alialikwa na Harmonize, kaja akaalikwa juzi pia na Diamond. You know? Sasa unajaribu kuangalia hawa wasanii wanavyothamini kazi zao, wanazitengenezea matukio hata kama asipokuwa makubwa sana, lakini wanatengeneza matukio, watu wanaona du, fulani alifanya show na vitu kama hivyo. Unaona watu wanajaribu kusema ngoja tusubiri show ya fulani naye tuone nani kaua show ya Diamond, ya Alikiba, sio nini. Of course Harmonize pia alifanya poa sana tarehe 25 na tulizungumza kwamba wasanii walivyotaka sasa hivi, hata kama msanii unaitwa kwenye show ni lazima ulipie tiketi. Hicho kitu ambacho ni kizuri sana na kinatakiwa kiigwe sana na wasanii wengi. Yaani wasanii walikuwa, yaani msanii akienda show wao wanaenda kuingia kwamba kama special appearance, sio complimentary na complimentary nini. Sasa hivi watakuwa mnasapotiana, unalipa kiingilio, msanii mwenzako pia ananufaika na kazi yako. Kwa Harmonize alifanya poa sana tarehe 25 Warehouse. Diamond kafanya poa kwa upande wake, kafanya fresh sana. Haikuwa show, haikuwa bored. Diamond alifanya show ambayo ilikuwa na ubunifu. Tuliona aliingia na vitanda jukwani, kulikuwa na majani sio na nini, the way walivyokuwa wanapandisha wale madancers, yani watu mbalimbali, the way walivyokuwa wanabadilisha stage, you know. Tumeshazoea show za wenzetu Ulaya, yani kumbi zao zinabadilika. Akitoka msanii anapokuja mwingine, ukumbi unabadilika, yani setting yake ina change automatically. Sasa sisi kwa sababu ya, na hiyo ilikuwa imefanyika beach, kwa sio sehemu ya nani, sio sehemu ya ukumbi wa kufanya shughuli hizo. Kwa hiyo unavyoangalia msanii anavyobadilisha stage, unaangalia kweli alijiandaa na investment ambayo amekaiweka pale. Madensa walikuwa wengi sana, alafu kila anapopiga ngoma, labda ngoma fulani ya kimapenzi, unaona stage ina change, imekuja sio vitanda, sio maua, miti miti, sio nini nini, unaelewa, ina change yani. So unaona huyu mtu kajiandaa na alikuwa anataka kuwapa watu kitu kizuri. Kwa hiyo shauri sana kwa Diamond, lakini kama alivyosema mwanzo, akina Mbosso na Rayvanny waliua sana. Zuchu alikuwa na uspecial wake pia, alifanya show kama unavyojua show za Zuchu. Lakini pia shout sana kwa Alikiba, alifanya show Tanga na ilikuwa ni VIP show kama zile zingine za Diamond na Harmonize. Kwa hiyo of course kuna vitu ambavyo mwaka huu vitu vya kitofauti, ni show za VIP. Mimi kitu ambacho kiukweli sikujisikia vizuri, siwezi kusema kimenikera au ni nini, labda nyinyi mashabiki muongee. Ni sahihi msanii wakati inakaribia siku ya show yake anaanza kutoa ahadi ambazo anajua hawezi kuzitimiza, au nyie mmependezeshwa na hizo kauli za wasanii wetu jamani? Mimi sijapendezeshwa, na ndio maana nimeileta ili tuzungumze. Sio sawa msanii anapoenda kufanya show anatoa ahadi za uongo. Wewe usiseme tu mimi nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, iishe tu. Kwa nini ulituahidi vitu vya uongo? Diamond pamoja na Harmonize mmetudanganya au mmewadanganya, mmewahadaa mashabiki zenu. Sijui mlikuwa mnataka waje hii kwa vile vya ahadi, zile ahadi kwamba mnatamanisha waje kwenye show, au mlikuwa mnakusudia kweli imeshindikana. Na kama mlikuwa mnakusudia ikashindikana, kwa nini msieleze bwana sikufanikiwa kupanda na Simba jukwani kwa sababu ya 1 2 3. Bwana mimi manager sikuweza kutambulisha manager mpya kwa sababu ya 1 2 3. Hiyo nahisi ndio uungwana jamani. Tujaribu kidogo hapa, tujaribu kuswitch. Yaani tujaribu kubadilika. Kuna vitu vya ahadi zile ambazo unajua huwezi kutimiza, basi usiahidi kwa sababu mashabiki mimi niliona mtandaoni, oh bwana Diamond alisema atapanda na Simba. Niliona kwenye comment zile, bwana Diamond alisema atapanda na Simba na hatujamuona Simba. Hata kwa Harmonize, bwana Harmonize alisema atatambulisha manager na hatujamuona manager. Kwa mimi nimejaribu kufikisha kwenu, sio kwa ubaya. Nipitie kidogo kwenye sakata la Salam, kwa sababu alifanya interview Salam, zile orodha zake, na aliulizwa akasema yeye ushikaji Harmonize na appreciate sana Harmonize ni msanii mkali, hana upinzani, ni msanii ambaye anajua, lakini ndio vitu kama hivyo. Vitu vingine akaulizwa kuhusiana na kukutana naye Zanzibar, akasema alikutana na Harmonize, Harmonize alikuwa anatafuta content kwake, Kwa alikuwa anatafuta namna ya kupata content na vitu kama hivyo. Lakini pia kuhusiana na kile alichosema Alikiba baada ya zile orodha, akasema kwamba yeye aliandika vile lakini ni showbiz. Sallam aliweka wazi, hii ni showbiz. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta attention kwa ajili ya show zao. Kwa kumbe inawezekana Sallam zile orodha na Babu Tale walizokuwa wanazitoa ilikuwa ni showbiz. Yaani kwamba wanajaribu kutengeneza attention ili kupromote show ambayo ilifanyika Ramada. Kwa sababu Sallam alisema hii ni showbiz. Sababu alisema hata Alikiba kumjibu, Alikiba alipomjibu Sallam ilikuwa ni showbiz. Ndio maana baada ya kumjibu post inayofuata akaposti show yake ya Tanga. Kwa hiyo hata Sallam alichokifanya ni showbiz. WCB ni Rayvanny. Rayvanny kwa makadirio inaelezwa kwamba alilipa karibia milioni 800 ili aondoke WCB, lakini Harmonize alilipa milioni 600, naye mwenyewe alisema milioni 600, ila Rich Mavoko hajawahi kujulikana. Kwa hiyo kati ya wasanii wote Rayvanny ndo alitoa hela ndefu sana wakati anaondoka pale WCB. Lakini akasema pia, lakini wasanii wanaopiga hela, wanaoingiza hela baada ya kuondoka WCB ni Rayvanny. Akasema ameingia mkataba wa dili la bilioni 1 South Africa. Sema kaza nisiwe mnafiki na nini, Rayvanny ameingia mkataba na kampuni fulani, amelipwa bilioni 1. Kwa hiyo ni msanii ambaye ameingiza hela nyingi zaidi. Na ni Rayvanny of course ni msanii ambaye yani kapata exposure kubwa sana, kazunguka nje ya nchi, kazunguka duniani huko kwa ajili ya kufanya collab na wasanii, hata kama remix na nini, kufanya shows na kina Maluma, kina nani. Kwa hiyo mwaka 2022 kwangu mimi ulikuwa ni wa Rayvanny. Rayvanny amefanya poa sana. Yaani Rayvanny amefanya poa sana. Yaani sio kwa unafiki, sio kwa nini, sio kwa ubaya. Amefanya poa sana kwa mwaka 2022 na watu wanajua hilo. Kuchukua tuzo, kufanya collab na Maluma, kufanya remix na wasanii gani akina Nora Fatehi, akina nani. So shout out sana, big up sana au shout out sana kwa Vanny Boy, a boy from Green City. Hongera sana. Hizo hapo ilikuwa ni stories za leo kuhusiana na matukio ya kiburudani ambayo yametokea 2022 kuja 2023. Hayo ni matukio ambayo yametokea. Kuna vitu tunaamini vitabadilika kupitia industry ya Bongo Flava. Tumeahidiwa makolabo kibao, Harmonize ameahidi kolabo na Burna Boy. Tunajua tuna kolabo na Wizkid, Diamond mana kolabo na Rayvanny na mimi na Rihanna. So mimi naamini mwaka huu utakuwa ni mwaka mkubwa sana kwa sababu wasanii washajua muziki sasa hivi ni biashara kubwa sana. Kwa hiyo lazima uifanye kwa nguvu sana ili kuweza kujiingizia kipato. Mimi naitwa Elmando kama nilivyokuambia mwanzo, nyuma ya kamera yuko Samiru, na of course leo tumeanza recap yetu ya kwanza ya mwaka 2023. Mimi naamini vitakuja vitu vingi sana vizuri na mtaenjoy sana. Of course kama kuna mabadiliko au kuna kitu hujakipenda, unaweza kutia comment yako hapo, alafu sisi tunaipitia na tunakifanyia marekebisho. Ciao.